Kwa haraka haraka tu nimkaribishe. Press yetu itagawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza itakuwa ni ya Chuchu, ataweza kuzungumza everything ambayo ilikuwa imetokea na inspiration nzima, lakini baada ya hapo atarudi tena kwa ajili ya kufanya kitu kingine cha pili. Kwa hiyo kwenye kitu cha kwanza hiki itakuwa ni Chuchu ataweza kuzungumza kila kitu, lakini pia ataweza kumkaribisha mama yetu Khadija Kopa kuweza kuzungumza, then akisharudi ataenda sehemu ya pili ya press hii hapa. Chuchu, karibu.
Habari za saizi. Asanteni waandishi kwa kufika kwa muda wenu wote. Labda mimi sio mwongeaji sana, nadhani mnanijua. La nitaongea kiufupi tu kutokana na issue ya Playboy. Nadhani maswali ni mengi, waandishi wengi wamenipigia vitu kama hivyo. Kiukweli Playboy ni kitu ambacho kwanza ni true story, ni ukweli kabisa. Lakini kabla haijafikia kwenye huo ukweli, kwa ufupi tu ni kwamba nitengeneza tamthilia ya Playboy kutokana na matukio ya watu wangu wa karibu, marafiki zangu. Kwa hiyo nikatengeneza hiyo kazi ikawepo. Lakini sikufikiria au sikuwahi kukaa na kusema kwamba siku moja na mimi itakuja kunitokea. Huo ni ukweli. Lazima niweke tu wazi. Kwa hiyo ndio ikatokea kama ilivyotokea. Baadhi ya matukio yapo ambayo yametokea marafiki zangu na kuna matukio ndani ya hiyo Playboy yamenitokea mimi kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo labda nashindwa kuongea. Yaani niseme tu niweke tu hivyo ili naomba niishie tu hapo kwa sasa hivi. Lakini ni ukweli, ni kitu ambacho kime happen, kimenitokea mimi. Yes. Nadhani naishia hapo kwanza.
Okay, kabla hujaenda kutupatia inspiration ya project ambayo imetokana na story ambayo imekutokea, itakuwa ni vyema ukaweza kuunganisha na scenario ya wewe kuweza kumtafuta mtu kama mama Khadija Kopa ambaye yeye amekuja kukusaidia wewe kuweza kukupa mawazo na kuweza kuku calm down, na akuisha tu calm down kuweza kwamba umetokewa na jambo alafu kumbe kwenye sitting, I mean kwenye store ulikuwa una series kama hii hapa hivi. Kwa hiyo ungeweza kumkaribisha naye Khadija Kopa anaweza kusema kitu alafu then tufanye kitu kingine.
Okay. Kwanza kabisa naweza kusema asante mama, nashukuru. Asante sana. Kwa sababu nilikuwa kwenye hard time sana, nadhani wewe unajua ukweli. Lakini umeweza kunisaidia. Kwa sababu kiukweli the way ilivyonitokea nilishindwa. Hii kazi ilikuwepo kitambo tu. Na nashukuru pia Swahili Flix kwa kuweza kuichukua, ilikuwa tayari, washaipenda, washaiona. Lakini ikiwa tuko katika mikakati ya kunani ikanitokea hiyo hali. Kwa hiyo nikashindwa, nikamwambia mimi siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu unaona vitu vinashabiana kama unavyojua. Lakini nilipata maoni mengi sana. Nashukuru watu walinipigia simu, mashabiki wangu wote niwashukuru, watu simu nyingi ziliingia, watu wangu wa karibu, watu wengine sikuwahi kuwa nao karibu, walinipa moyo, walinishauri. Kwa hiyo nikamtafuta mama, nikaongea naye. Mama ni mtu wangu wa karibu sana, kwa sababu mimi tu siwekage vitu vangu wazi, lakini ni mama, ni kama mlezi wangu na mimi pia, ukiachana na mambo ya sanaa yetu. Kwa hiyo amenishauri, nimeweza kurudi kwenye nomo na maisha kuendelea. Asante sana mama, hii ni shukrani kwako. Asante sana Swahili Flix. Yes. Mama karibu, naomba ongee machache.
Matatizo, ukipata matatizo unatakiwa usiyaweke matatizo kwa sababu maisha bado yanaendelea. Kwa hiyo matatizo yanatakiwa yatatuliwe. Madamu uwezo wa kutatua matatizo upo, yatatuliwe. Mtu usiweke stress mpaka ukataka kujinyonga, ukaacha kufanya shughuli zako na ukaacha kufanya kazi zako. Kama hivyo. Labda kama kuna mtu anataka kuniuliza swali. Okay. Inaonekana hamna maswali. Asante.
Okay, sioni sababu ya kuweza kuongea vitu vingi sana kama tayari umesha clear everything. Itakuwa ni vyema kama hata waandishi wa habari nao wameelewa na wamesikia, lakini nikupe nafasi moja kwa moja uweze ku release. Lazima tuone pia hata trailer ya hii series itakapokuwa, itakuwa ni vyema zaidi. Kama unataka kusema kitu chochote kuhusu hiyo, karibu tutamaliza.
Naweza kusema tu kwamba naizindua rasmi tamthilia yangu ya Playboy ambayo itakuwa inapatikana kwenye app ya Swahili Flix. Kwa hiyo kwa ambaye haja download anaweza kudownload na kupekua, ataiona hiyo. Kwa hiyo nadhani ataona mengi sana, ataona vitu vingi sana ambavyo vime happen kupitia mimi, kwa sababu maswali nadhani yatakuwa ni mengi. Kwa hiyo siwezi kuelezea vitu vingine, siwezi kuvielezea. Nitamani nifanye reality, lakini sasa ikawa tayari kuna kitu ambacho kinaonyesha tayari uhalisia wa kitu. Na pia kuna wasanii wengi tu kama mnamuona Dawaridi hapa pia ni mmoja wapo ya wasanii ambao wapo ndani ya Playboy. Nadhani wengi wenu mnamjua, na kuna wasanii wengi au ambapo kwenye cover na zaidi. Kwa hiyo labda niseme nimeizindua rasmi tamthilia ya Playboy. Karibuni sana.
Marco.
Tukiwa tunasubiria sauti, nadhani haitoki. Ningependa kumkaribisha Dawaridi naye aongee machache kwa sababu ni mmoja wapo kwenye hii project. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Anne Constantine au Dawaridi. Mimi ni mshiriki katika tamthilia hii ya Playboy. Nimeshiriki kama mama. Kwa kweli tamthilia nzuri. Pamoja na matukio yote ambayo nimeshiriki, nilijua tu ni mchezo wa kawaida. Lakini baadaye nikaja kugundua kumbe mambo yamekuwa ni vile vile tulivyocheza. Kwa kweli inasikitisha. Tamthilia ni nzuri. Mimi naomba tu muangalie kwenye hiyo tamthilia ya nani ya Playboy, nzuri sana. Angalia Swahili Flix, utajionea mwenyewe. Mungu awabariki sana.
Yeah, sipendagi maswali. Haya, kama kuna maswali basi unaweza kuniuliza kwa sababu kutoka hapa mmoja mmoja na muda na nimewakalisha.
Nataka ni advice kidogo. Bado sisi hatujawa na big promotions, so kwa hiyo naomba ukisha release hiyo kwa mtu ambaye hana muda mjanja kama wewe, akija ataipata Ulaya. Sijui by the future labda kama sijui sinaweza kama kitu kingine.
Okay, nitaijibu kwa nani moja. Kwanza, ukweli ni kwamba hivi imetokea katika muda mfupi. Kwa hiyo hata sisi ya maswali tukawa tumejiuliza, kwa sababu hii ilikuwepo. Kwa hiyo ilivyotokea kwenye moment kama ambao Chuchu alikuwa anaipitia, sisi tunaona kama ni biashara pia tunaweza tukapita nayo, kwa sababu ilikuwepo kwenye stock yetu. Kwa tulichokifanya haraka haraka tu tukaitana, tukaweza kupartner, tukaongea biashara, then the thing ikaenda. Lakini the other thing is Swahili Flix kama Swahili Flix is a global platform. Kwamba hivi watu wote ambao wako dunia nzima wanaweza wakaona. Tukaona kwamba hivi the word playboy it's a global word, kwamba mtu yote, yani you know English word, sehemu yoyote, nchi yoyote, popote ambapo utakapokuwepo linauzika tu. Lakini pia the word playboy it's a business word, kwamba ni jina maarufu la mvulana fulani ambaye anatembea na msichana huyu, anatembea na msichana huyu, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni terminology ambayo it's very easy to catch and go with it. Lakini tukasema hilo swali ambalo tumeuliza mwanzo kwamba ni lazima itengeneze tag angalau kwenye upande wa marketing iwe very easy kuweza kutaka kuingia mtaani. Na ndio maana tukasema kwamba tutaiwekea tag angalau kwenye wingi wa ma playboy au wa title wa playboy, angalau na sisi ya kwetu iweze kutokea.
Kama nimekusikia vizuri George, umesema mmeona ni maisha yanayopitia ndio maana mkaona ni fursa ya kibiashara. Nowadays watu wanafanya kama reality shows, yani maisha yako unayopitia wanayafanya kama kipindi.
Kwa nini mkutaka ikae kwenye mfumo huo na mkaileta kwenye filamu ambayo ile ina masaa 2 au masaa 3 ambayo atatazama itaisha?
Okay, narudia tena. Naomba niwaambie kwamba series ya Playboy ilikuwepo kwenye platform, ilikuwa imeshaletwa zamani. Ilikuwa imekaa tu kwamba hivi unasubiri tu muda then uje kuiachia. Lakini ilivyofika time kama hii na kilichotokea, tulichokifanya tu ni simu moja, Chuchu, what's going on? Kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Okay, kama ndio hicho basi I think kwenye store yetu tuna ile series yako ambayo inaweza ikaanza sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana hatukuweza kusema kwamba iwe reality TV show kwa sababu tayari ilikuwa iko tayari iko store. That's why that was happening.
Swali langu kwa Chuchu. Umesema kwamba series ya Playboy ina relate na maisha yako ambayo unayapitia kwa sasa, si ndio? Na kwa siku za karibuni kumekuwa na caption nyingi sana kwenye posti za baba wa mtoto wako. Kwa mara mwisho aliposti nafikiri aliandika mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Je, kwa namna yoyote zile caption zinahusiana na mahusiano yenu? Swali la kwanza. Swali la pili, yani kwa sasa mkoje kwenye mahusiano yenu? Mmeachana au bado mko kwenye mahusiano? Mko kwenye mahusiano na nini kinaendelea kati yenu?
Kuhusu swala la caption ya yeye, kiukweli siwezi kuzungumzia kwa sababu sijui amefikiria nini na yeye ndo aloandika. Kwa hiyo hilo swali nahisi litamhusu yeye mwenyewe. Siku mkutana naye mnaweza mkamuinterview akalijibu. Kuhusu kwamba tupo au hatupo, pia kwa sababu nimeshaingiza watu, ni of course nilishirikisha kwenye media kutokana na mimi kwanza ni kioo cha jamii na mimi naelimisha, kwa sababu mimi nikiwa wazi inamaanisha nitawasaidia wengi sana, na ndio maana mpaka nimefika situation ya mama niliweza tu kuweka wazi kwamba jamani, nilivyozidiwa nilihitaji mtu wa counseling, watu walinishauri wengi, simu ziliingia nyingi, lakini mwisho wa siku nikamfuata mama nikaongea naye. Kwa hiyo nilihitaji mtu mzima, najua sasa nahitaji mtu mzima, kwa sababu mpaka mtu unafikia stage hiyo ni kwamba labda nishaongea na mama, wazazi wangu, wazazi wake, yani nishapitia situation nyingi ambazo siwezi kuziweka wazi, kwa sababu sio kila kitu lazima niweke wazi. Mimi nimeweka kwa ajili ya kuelimisha tu kwamba jamani, napitia situation hii na nimezidiwa, kwa sababu sisi pia tunazidiwa. Kwa hiyo siwezi kuelezea kwamba tupo au hatupo. Naomba tu likae tu hivyo, vitu vinavyozidi kwenda basi watu watajua tu kwamba kuna.
Sasa uone kama bado unatuacha kwenye dilema, hatuelewi yani uko upande upi?
Jimbo liko wazi au?
Yani jimbo liko wazi, watu wanaruhusiwa kugombea ama?
Nadhani kitu kikifikia muda wake, nadhani kila kitu kitakuwa wazi, kwa sababu sisi maisha yetu huwa hayafichiki sana. So unaona hata mimi sio mtu wa kuweka vitu vyangu sana wazi, lakini imefika muda watu wanajua, saa nyingine inakuwa hivi, inakuwa, umenielewa? Kwa hiyo yeah, tuone tu tutafikia. Mimi siwezi nani.
Yakaendelea mengi huko mtandaoni, haswa tukamwona naye Ray naye akaja kuna caption fulani akaandika kuhusiana na haya mambo ya kuchitiwa. Yaani watu wakalenga, je, ni attention nimekatengeneza hii kwa ajili ya hii tamthilia ama kuna mengine yanaendelea ndani ya maisha yenu wewe na Ray ambaye ni baba mtoto wako?
Caption gani labda? Sababu yeye ana caption nyingi.
Ambaye aliandika Ray aliandika, jifunze kumfanya mpenzi wako ajichunge mwenyewe. Ukitaka kumfuatilia kila hatua yake, basi lazima afanye mambo yake kwa usiri na lazima akusaliti. Hii ikiwa ni baada ya wewe kupost ile ya kwanza kama umevurugwa hivi, kama unalialia hivi.
Na nitajitahidi kujibu kwa sababu maswala yanakuwa ni array, lakini nitajitahidi kidogo kuisummarize. Nadhani mimi kama mnavyojua siwekagi vitu vyangu wazi, ni kitu ambacho nadhani sina uhakika nacho, hata yeye kimempa shock kwamba kutegemea kwamba siku naweza nikafanya kitu kama hicho au nikaweka kitu changu wazi. Kwa hiyo mimi as binadamu sasa hapo najiondoa Chuchu Hansi, nilihisi kama pia amenijibu kwa kipindi hicho ambacho nilikuwa bado hatujapata, sijaongea na mama. Kwa mimi binafsi nilielewa hivyo. Sasa sijui nyinyi wenzangu mtaelewa vipi. Kwa hiyo tuichukulie kama tutakavyoelewa, kama alijiwekea tu mwenyewe kutokana na series yake sawa, kama alinijibu mimi basi pia khaiwallah, nashukuru.
Na kama alikujibu, kwani kuna mazingira hayo yaliwahi kutokea kwenu nyinyi?
Ngoja niongezee kitu hapo.
Haya.
Mimi baada ya kuzungumza na Chuchu akajisikia vizuri alipokuja nyumbani jana.
Katika nini hapo?
Swali kama hilo lako wewe, ndio maana nikasema ngoja nije niongezee. Alinipigia Sudi Shilawadu akaniambia kama Chuchu ana wivu sana. Na binadamu kuwa na wivu na mpenzi wake ni kitu cha kawaida. Sisi katika Katika dini yetu tunasema mwanamke au mwanamume asiokuwa na wivu hata thawabu anakuwa hapati. Haiwezekani kwa mumeo usimuonee wivu au mkeo usimuonee, hicho kitu hakiwezekani. Labda hilo liwe karatasi. Kwa hiyo labda sijui, lakini mwanangu maana wanasema msema peke ni mshindi. Sasa sijui kana wivu wa kupindukia, maana kuna ule wivu wa kupindukia unakuwa karaha. Lakini kuna wivu wa kikawaida, lakini wanaume wengine hawapendi, anataka afanye mambo yake. Ukiona wivu anahisi kama labda unambanabana. Sasa sijui ni kipi, lakini aliniambia kama Chuchu ana wivu. Nikamwambia kuwa na wivu ni kitu cha kawaida. Sema labda sijui anataka kuolewa mke wa pili, hataki, sijui Ray anataka kuoa mke wa pili. Kwa nahisi hilo swali lako limeingia huko kwenye mambo ya wivu. Anaonekana bibi ana wivu kwa Ray. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya kawaida.
Na aliwahi kukufuata labda kukueleza kama alishawahi kukufumania au aliwahi kumuhisi Ray anamcheat maybe?
Sasa mambo mengine tu haya tusizungumze hapa. Mimi naye tumezungumza mambo mengi.
Yakiwemo hayo.
Na tumeweka na saa mambo mengi. Kuna vitu vingine sio vitu vya kuzungumza kwenye hadhara za watu.
Okay, so
Ukishaambua mtu mzima kaingia katikati ujue kuna mambo.
sawa, mama, okay, hilo swala
Oh. Si nilikwambia niulize maswali mkakataa nyinyi.
la wivu umesema limetoka kwa Sudi, sawa? Lakini hilo swala la wivu umesema limetoka kwa Sudi, ndio alokuambia kwamba Chuchu ana wivu. Wewe ulivyozungumza naye na ulionaje? Kweli ana huo wivu au?
Tulivyozungumza lazima awe na wivu. Kuna mtu asikuwa na wivu na mpenzi wake, mtu anompenda. Yaani wewe mwanangu, hilo swali la kuniuliza kweli hilo? Wewe ni wivu kwa girlfriend wako au mkeo? Na hasa wewe. Wewe unasikia tukiimba sisi mume ana meno anauma, kwa unafikiri meno yake kutafuna meno? Kuuma huko mambo mengine anaweza kukufanyia yeye akachukulia ni kitu cha kawaida, kumbe wewe unaumia ndani ya nafsi yako. Unajua kuna vitu unatakiwa uvifanye lakini viwe kidogo aste aste. Lakini kuna mtu anaweza kufanya kitu ukawa ndani nafsi inaumia. Japo kumwambia huwezi, lakini haiwezekani, na wakati mwingine mpaka moyo unavimba hivi. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu bila kujijua. Kumbe ni ule wivu, na yeye mwenyewe kisha kwa ametambua kama wewe una wivu, basi wanaume wenyewe mna tabia mbaya nyinyi, mnazidi kuchochea mnatia moto, manake sio anataka kugombaniwa, mnataka kugombaniwa au mnataka nini, hata sielewi. Mwanangu sielewi unataka nini mwanangu?
Ulisema Chuchu alikuja akakuelezea matatizo yake, na labda baada ya kumaliza kukuelezea matatizo ulimtafuta Ray au labda kabla hujamtafuta?
Kwa nini mimi nimtafute Ray? Chuchu ndo alinitafuta mimi, nikazungumza naye mimi. Nadhani na mambo yatakwisha, na mimi kwa moyo wangu ndivyo na tulivyoondokea na haya mambo yataisha. Na mwenyewe hataki tu kusema ukweli, lakini kusema lakini haya mambo yataisha kwa sababu tatizo nadhani liko kwake yeye, sio kwa Ray. Ray si anafanya yake.
Labda jamani. Hayo maswali mengi ambayo mengine najua mna maswali mengi sana, hatuwezi kuyamaliza kila kitu, lakini mimi ningeomba tu mengi kama mtaka kuyajua pia mnaweza kudownload kuangalia yalonikuta, mtapata maswali na majibu yenu.
Kwani Ray
Tuangalie tu sauti
Eh?
Ray hayupo kwenye bango hapo.
tayari.
Ray?
Kwenye story alikuja
Wala mtoto hayupo, yani
Hatuna hayo
Hayupo.
na kwenye waigizaji.
menza.
Yes, hakuwepo kwenye cast.
Na angekuwepo Ray na jeje. Tungeelewa kweli ndio hali halisi ya maisha yako, kwa sababu mmeo nani mzazi mwenzio pia naye ni msanii. Sasa ni kwa sababu gani kumshirikisha?
Kwa nafikiri
Sikumshika sababu alikuwa na shoot project nyingine na yeye nyingine. Tuzindue kidogo.
hata hivyo naye si ana hiari yake kukubali na kukataa.
Na pia yes, sio lazima mimi mbona siko kwenye tani, mbona mnalazimisha? Yeah, nadhani tuangalie basi kidogo.
Na kumbe bonge la mshamba mmoja kutoka Koromije. Yaani unakuona wa maana, kumbe bonge la mshamba mmoja kutoka Koromije.
Watu hawamtusi.
Unaleta balaa kwa sababu kupokea simu ya mume wako.
Hivi wewe hata siku moja mimi nishakuita mpenzi?
Vipi?
Yaani ndo huyo tu. Mtu mmoja tu.
Yes, nimeonyesha kasi, nimeonyesha baada ya kipande ambacho kimoja kidogo kiuonjo. Kwa hiyo ingia kwenye app ya Swahili utaona ndani mpenzi, nikimaliza vyote hapa.
Oh.
Ni nyingi, ni series ni ndefu. Sawa, kwa hiyo ingia.
Mambo biashara wanangu siku hizi.
Oe, brothers and sisters, kuna vitu vile ambavyo nahisi tunavichanganya.
Oya, oya, oya.
Kuna swali limeulizwa hapa kwamba kwa nini Ray hayupo? Remember nimesema hivi, mimi tena nimetoa hii siri ya biashara. Sisi tuliona opportunity. Series ilikuwepo ambayo imekitiwa muda mrefu, almost one year by the way. Sawa sawa, tumeiona. Ilipotokea hicho kilicho kinaendelea, sisi tukamuita Chuchu, then we sit down, tukaongea biashara, then we decided to launch this series from there. Na hakukuwa na mahusiano yoyote before kuiachia hii. Baada ya hiyo issue ndio tukaichukulia hapo. Ndio maana hawa watu Ray hajaweza kuonekana huko. But from there we can take and see kama Swahili Flix kuna reality TV shows za mastaa kibao zinakuja. Sitaki wataja kina nani. Lakini kama hiyo nayo inaweza kuwa ni sehemu kuanzia sasa hivi Chuchu inaweza kuwa ni sehemu ya biashara, fanya kitu then ukikam and sit down na kuzungumza kuanzia sasa hivi vitu vingine vyote, hata na kama na jamaa mkiwa vizuri tunaweza kuanza kufanya cover ya hiyo kitu. Point ya msingi tu kwa haraka haraka tu naomba niseme kwamba hivi, Chuchu kuna kitu cha kuongea? Tumemaliza. Naomba niseme kwamba niwashukuru sana kwa kuweza kujitokeza kwa sababu tumeweza kuichukua na kuinani. Kwa haraka haraka tu niambie mafans wote ambao wanatazama vyombo vyenu kwamba sisi kama Swahili Flix tumeichukua Playboy na inapatikana kupitia Swahili Flix. Una nafasi ya kuweza kuitazama. Ni kila wiki kuna new episode ya Playboy, lakini pia Swahili Flix kama Swahili Flix kuna burudani nyingi. Watu wengi wanadhania kwamba hivi kuna burudani ya movie peke yake. Hapana. Swahili Flix ni ulimwengu wa burudani. Kuna movies, kuna drama, kuna comedy. Na sasa hivi tunaanza kufanya coverage ya ma event makubwa, na ndio maana tarehe 28 tuna live coverage ya Cheka 2 Comedy Show. Kwa hiyo watu wataweza kutazama Cheka 2 Comedy Show moja kwa moja nyumbani kwao. Shilingi 30,000 Mlimani City, lakini ana nafasi ya kuweza kutazama kwa shilingi 1,000 kwa siku, au anaweza kalipia kifurushi cha shilingi 5,000 kwa mwezi mzima akaenjoy burudani, sio burudani zingine zote. Humo ndani kuna burudani zaidi ya mastaa wa Kitanzania 1,000. Burudani, miliki app yako ya Swahili Flix kwenye simu yako ili uweze kufurahia kwa namna moja au nyingine. Kuna swali lolote ambalo naweza nikalijibu?
Tunakushukuru sana.
Asante kwa kushiriki.
Nafikiri hakuna swali.
Hakuna swali. Naomba niseme kwamba hivi, asanteni sana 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 sana. Naomba tuangalie namna ambavyo tunaweza tukakaa pamoja. Point ya msingi, naomba tushirikiane kama waandishi wa habari, kama wamiliki wa vyombo vya habari, kwa pamoja tuweze kufanya kazi pamoja, taarifa ziweze kwenda kwa wananchi na vitu kama hivyo. Naomba niwashukuru sana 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 sana. Ilikuwa ni wakati mzuri sana. Yes. Karibuni sana Swahili Flix.